Kwanza mpia sio kulalamika au kusema, mpia ni stratégie. Nafaa kuwa na stratégie ile wanaita option tactique. Nadhani mnaangalia timu yangu namna inacheza leo, isipokuwa Simba, Azam tunacheza hivi, mema timu ingine yote hatucheze hivi, hatucheze hivi hata kidogo. Matimu yote ingine tunashambulia, tunaacha ma espace mingi, tunacheza vile. Kwa sababu gani tunacheza hivi? Tunacheza hivi, naliambia wachezaji wangu, Azam timu kubwa, wiko na wachezaji wa akili, ni timu yenye mkatumia kitu kidogo tu tunamfunga Azam. Tunamfunga sababu gani? Najua timu ya Azam quality yao, wachezaji wa mbele, wa nyuma. Na leo nawaambia tena mara nyingine, ningekuwa na bawini wale wanaita winge, bawingi wale wa pembeni wale, sawa wale wa Azam wa mbio vile, Azam angepigwa ine, angepigwa ine. Angalia contre attaque, kila mara tunafunga vizuri, tukatoka Makambo anakuwa kule anapoteza mpira, fulani iko mbali, ile ya kutoka watu tatu ine ya mbio hakuna, hakuna. Unaona stratégie yetu ilikuwa ni nini? Azam tunamwachia mpira, possession atakuwa nayo. Me Azam kwa ye kutupata nafasi ya kuingiza goli inafaa watoe akili mingi. Kocha anasema wanapata fasi mingi, hawapate fasi mingi. Azam anapata fasi ya kwanza ile ya kipindi ya kwanza, Shirwa. Njoo basi, kuko fasi nyingine alipata? Hakuna. Kipindi ya pili huyu anamnana goalkeeper ile. Fasi nyingine alipata wapi? Hakuna. Hakuna. Si Rafael si anapata pale mara mbili pale. Eh? Control ye moya. Wanakia wanamtoa mpira, Ngasa anampatia, afaa apige, wanamtoa mpira. Makambu hawapate fasi mingi, mais biko na possession. Mkaangalia leo Azam possession walikuwa karibu 60 au 70. Unasikia? Nalijua quality ya wachezaji wangu, najua quality ya Azam. Kama mimi nawachia mpira, mimi natia mtego. Na ule mtego ingekuwa sema wanakamilisha vizuri na wachezaji wa ile kutumia ule mtego, hatungekuwa na tatizo yote. Neno ya tatu, naliambia wachezaji wangu Azam tuna point 10 nao difference. Leo tukampiga Azam tunamwacha na point 10 na hii na tatu, na inabakia machi hii tano. Il faut tupoteze mechi ine na wao bawine mechi yote, kitu yenyewe haiwezi fanyika sababu tokea ligi ilianza hatuyafungwa hata mara moja. Leo na mechi ya ufuata tufungwe, tukafungwa leo, mechi inayofuata tunawina. Unasikia? Nikamwambia wachezaji wangu leo nadhani kama ni siku yenye mnacheza na roho, determination. Nyinyi wote mnapasha funga. Mimi ajibu mwenyewe mnaona Samuel afungake, ajibu anapoteza mpira, anarudia. Naliwaambia tuka attack watu watano, kama hatuna mpira watu tisa. Wanaifanya vizuri. Nadhani kama hii kushinda haina bahati. Kushinda leo Azam alikuwa na mpira, amekuwa na mpira sio kuwa possibility ya kuingiza goli. Maswali yenu sasa.
Maswali kwa mwalimu? Karibu.
Mie kupe tokea tulianza ligi kupe na nina machi hii tano, mechi tano yenye walitutoea ubingwa, walitutoea nani ushindi, mechi tano walitutoea ushindi kabisa. Unasikia magoli walitukatalia, mapenalti karibu tatu ile walitukatalia, tunaingiza goli wanakatala hivi na unaona mechi tano. Ubingwa mimi nawala pia kama ingekuwa mpira sasa vile Ulaya, ubingwa kama leo hii tulishohesabia. Unasikia? Sasa hapa ai ça ne dépend pas de nous, haiko tena kwa uwezo wetu kwa kupata ubingwa, sio uwezo wetu, sio uwezo wetu. Mkaangalia mambo ilipita kule ya KMC, ile mambo ya KMC ilipitikana kule. Eske mtasema coach inafanya stratégie gani utafaa ubingwa? Sio mie, sio mie. Sheria ikakuwa tu asema ni nzuri, inaendelea. Kwa mimi nafurahi TFF. Naona pale wanamfungia ule nani ule alipiga ile mechi, wanamfungia mamechi, hawezi tumika tena. Mimi nafurahi ile kama TFF anakamilisha hayo sana, kufuatia ile mambo sana, Ile jibu ile uswali unaniuliza, ningekwambia hapa najua tu Simba anabakia na mechi karibu 10 na ngapi sijue. Ningesema kungekuwa sema sheria itakuwa hivi pale ningekujibia. Unasikia? Ila hapa siwezi jibu sababu haiko tena kwa uwezo wetu, kwa uwezo wetu. Unasikia?
Swali lingine kwa kocha. Vipi? Karibu.
Mwalimu, hongera kwa matokeo. Performance ya Mohamed Jafari tunajua ni winga, lakini mara kadhaa unamtumia kama beki wa kushoto.
How are you?
Leo amechukua nafasi ya Gaddiel Michael aliyeumia kipindi cha kwanza.
Ndio. Njai.
Performance yake kwa ujumla.
Bon, performance ya Jafar aliingia, alikuwa na problem ya placement, sijui wanaita placement ya kujipanga. Alikuwa na problem wakati anaingia, alipotea. Na kipindi ya pili nadhani kama aliamka vizuri, akaanza kuonani second elfu nane mule mu sitting room, na alimwambia Jafari, wewe unaingia, neno ya kwanza sio kwenda mbele unaangalia huku, neno ya kwanza ni kukaba. Problem alikuwa nayo kipindi ya kwanza, tukafika metri 30, metri 30. Naambiaga wachezaji tunacheza metri 40, 50, mnacheza zone. Okay? Zone ninasema nikisema mpie huko huko, si wote huko. Tukaisha fika metri 30, hakuna tena zone, ni moja kwa moja. Okay? Na ile Jafar kipindi ya kwanza alikuwa na ile problem. Alikuwa anaangalia mpia kule alors que nyuma yake kuko mtu iko yeye moya karibu ya ile nani box iko yeye moya. Ile ndio mais kipindi ya pili alikamilisha vizuri na Jafari hakupata kucheza, hakukuwa kucheza leo. Mwinyi ndio alipaswa kuja. Wakati tunamaliza mazoezi jana, nani na napana hii nani listing ya wale 20 wanaingia kempo, Jafari hakuwa juzi juzi. Mejana asubuhi nikalamuka nikasema no, kuwa win sikutola Kaseke, sina tena win mwingine bench, sina mtu wa kumkombea Gadiel akaumia. Jana namwambia manager, pigia Jafari simu akui. Juu Jafari anaweza akacheza win, akaweza kucheza nani. Gisi sitoi Mwinyi, Gadiel akaumia, Jafari anacheza. Angalia, Mungu alinitumia message. Nikamtoa Jafari anacheza, Gadiel anaumia.
Maswali mengine? Karibu. Mawili ya mwisho.
Kundotoka njoo nini? Wana nini? Ah, walianguka. Walikuwa na wakonga sana. Azam alikuwa na strong. Ewa, Mwalimu Samie, niambie mchezaji ewa wakakukonga waanguke ubakie ulale chini. Bwana. Ile ilikuwa tu wanakonga na walikuwa na wakonga kweli sababu Azam walikuwa na walitia oui, physique. Azam physique mzuri, wachezaji wiko na nani walikuwa na wakonga kabisa, ilikuwa sema wanaanguka ovyo ovyo au bure bure.
Swali la mwisho. Utamfuata unaongea naye karibu. Karibu.
Tactically leo umeona umetumia double
Midfield. Deux midfield, yeah.
nini siri yako? Je, uliingia kwa ajili ya kukaba, kumuogopa Azam au kwa nini?
Hapana, ningekuwa sema nacheza kwa kukaba wakati nacheza na midfield mbili, ningetia midfield moja nyuma yao. Ile ningekuwa sema mimi nakuya kukaba. Mimi nacheza na midfield mbili, nacheza namba 10 Ajibu. Donc sicheze ya system ya kukaba.
Ukamtoa Ajibu then ukamuingiza Makapu.
Wakati naingiza Makapu pale nacheza sasa kwa kukaba. Okay? Wakati namtoa Ajibu, naona kama nalitafuta mtoa Rafael. Nikaona kama Rafael kufatana na mechi alicheza mechi mingi, Ajibu aliingia tu mechi tunatoka kucheza hapa. Simu alikuwa ananipigia simu kila siku, Ajibu aonekane, aonekane, alifanya karibu mechi tatu nne acheze. Donc nikaona kama physique Ajibu itakuwa nani nguvu kuendelea kukaba. Nikasema basi nimtoe yeye Rafael gisa ya mazoezi mingi na mamechi mingi, yeye abakie. Na ile kweli wakati natoa Ajibu, mkichwa wangu inakuwa sasa nifunge tu nikabe. Juu nani alikuwa anashambulia, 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 anashambulia. Donc ilikuwa kweli wakati Saidi anaingia ni kukaba tu.
Mwalimu, asante. Asante sana. Asante.
Na nyie asante bwana. Coach.